Mungu, ingawa pia dhambi iliingia, hakupenda mtu afe haraka. Walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Ukisoma Mwanzo 5, walikuwa wanaishi miaka 900, 800, 700, miaka mingi sana. Sasa hivi miaka mingapi? Ni mzigo mzito wa laana hizo, ha? Ni mzigo ambao unalemea uko juu ya kila mtu, kila mwanamke unaisikia, kila mzao wa mwanamke, ni mzigo mzito mzito mno ambao hauchukuliki. Na huo ndio unaowafanya watu washuke chini haraka, hata kabla ya miaka 50, 70, hata 120, ambao Mungu alisema kwenye Mwanzo 6, akasema kwamba kwa ajili ya maovu yanayozidi na kata miaka ya kuishi miaka 500, 600, 900, na maliza kwa kuishia miaka 120. Lakini hiyo miaka hata hiyo 90 kuifika ni issue. 70, 80, watu wakikuona umekoa wanajua wewe tayari muda wako umefika. Maana hakika mzigo wa laana hizo ni mzigo ambao hauchukuliki, kama Kaini alivyosema, mzigo huu hauchukuliki, adhabu yangu imekubwa, mzigo huu hauchukuliki. Kwa hiyo huu mzigo ni kwa sababu ya kukosa toba. Mwanamke, nakukaribisha kwa ajili ya jambo hilo. Kuna haja ya mimi na wewe mwanamke kulia na kutubu sana kwa ajili ya huu mzigo ambao ni mzito mno. Kadiri unavyotubu, kadiri tunavyoachilia damu ya Yesu Kristo, ule mzigo na kule kulemea ndivyo kunavyozidi kuondoa mzigo kwa mzigo, lea kwa lea. Hapa Kaini alikuwa ameambiwa mapigo Lamek mara 77. Toka Lamek mpaka leo mara ngapi? Na ndio hiyo nayokuambia kwamba miaka hiyo watu walikuwa wanaishi 900. Sasa hivi 90 yenyewe, yani kata gawanya mara 10, kuifika 90 ni kazi. Kwa nini? Kwa sababu mzigo wa laana huo, na kwa sababu hiyo ardhi ndio inayolaaniwa. Hatuoni popote Mungu akilaani chochote. Yeye anachosema tu ardhi imelaaniwa, ardhi imelaaniwa, ardhi imelaaniwa. Na kama ardhi inalaaniwa, hiyo ardhi ndio inayotufunika wenyewe. Yaani sisi wenyewe ni mavumbi. Na kwa hiyo ni mavumbi ndio yanakuwa yamelaaniwa. Ile ardhi kadri inavyotamkiwa yale, au inavyobeba, au inavyofanyiwa, yale yote ni yetu. Ndio yaliyotuumba, ni sisi. Yale mapepo yaliyo kwenye ile ardhi, ile laana ya madamu, uzinzi, uchawi, ibada zote na yote hayo ni ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo tunayodhani kwamba yako kwenye ardhi, yako kwenye miili yetu wenyewe, yanatukandamiza wenyewe, yanatushindilia wenyewe, yanatupeleka chini wenyewe, yanatuweka kwenye giza, kwenye ukiwa, kwenye utupu, yanaweka vifungo, yanatuzonga na majoka, na shetani huyo azidi kutuzonga sisi wenyewe. Kwa hiyo ninaposemea kwamba toba pekee ndiyo ambayo inaondoa mizigo kwa mizigo juu yetu wenyewe. Kadri unavyoendelea kutubu mwanamke na kutubu kwa ajili ya uzao wako, ndivyo tunavyoona kwamba tunaendelea kupata unafuu wa kupunguziwa mizigo au kuondolewa mizigo. Ukiangalia Ufunuo 12, Ufunuo 12 anazungumzia kwa habari ya yule nyoka ambaye alikuwa anamuotea mwanamke akiwa kwenye kuzaa. Unaweza ukashangaa yuko mbinguni alafu nyoka anamuotea ale mtoto wake, na Mungu amenyamaza, mbingu zimenyamaza. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu tunaona toka kwenye Mwanzo 3 alishaambiwa kwamba naweka uadui, na kwa hiyo Mungu aliacha kwa sababu yeye alishahukumu, alishamaliza. Kwa hiyo tunaona kwamba Ufunuo 12 na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Unaweza kuona utukufu wa huyu mwanamke. Unaweza kuona huu utukufu aliokuwa nao huyu mwanamke. Mimi na wewe hatujawahi kupata wala kusogelea. Ishara kuu ikionyesha utukufu alionao huyu mwanamke, taji aliyokuwa nayo huyu mwanamke, nyota zilivyokuwa zinang'aa. Lakini tunaona kwamba akiwa katika hali ya mimba, katika hali ya utungu, katika hali ya kuzaa. Nataka ujue kwamba kuna utungu, kuna uchungu. Kuna uchungu ambao aliambiwa mwanamke. Hapa nazungumzia utungu kwenye kuzaa. Maisha ya uchungu ni kitu kingine, eh? Maisha magumu, yani kwamba ukiona mume wako kafanya hivi, huyu nani tena kakufanyia hivi, lakini pia mtoto analeta tabia hizi ambazo kutegemea zile zote mama, ili utengenezewe au uishi yale maisha ya uchungu. Mume kafa kabla ya wakati, ubakie mjane, uendelee kuwa na uchungu. Mke kakuacha, mume kakuacha, yale yote yanakuwa hivyo. Nafikiri watoto wakiumwa, huwezi kuona hospitalini baba akienda kulazwa na mtoto, utakuwa we mwanamke, Utakuwa mwanamke. Na kama mwanamke ufanye hivyo, akili imekuwa kitu kingine. We ni mateka, we sio mama. Kwa hiyo mwanamke ndio utakayelala kama mtoto akilala. Uwezi mtoto akawa macho analia ni mgonjwa alafu mama ukalala usingizi. We ni kitu kingine. Haleluya. Kwa hiyo hayo yote ni uchungu kwamba mtoto akipumzika akalala vizuri, akanacheza vizuri, ni nafuu kwa mama. Lakini kama mtoto hayuko vizuri, alafu we mama eti kwamba uko vizuri, we sio mama, bado we sio mama. Kwa hiyo tunazungumzia sasa kwa habari ya utungu, na tunaona kwamba ishara inaonekana mbinguni. Ishara ya mwanamke akiwa kwenye utungu. Hapo sasa tuko kwenye utungu. Kuna uchungu, kuna utungu. Watu wasichanganye. Kwa hiyo huu utungu katika kuzaa, akiwa kwenye utukufu ambao mimi na wewe hatujawahi kufika na sidhani kama tutaufikia, Mungu anajua. Lakini tunaona akiwa katika utungu, alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu katika kuumwa, katika habari ya kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Hivyo vyote vina maana, vyote vina kusudi. Vilemba hivyo, pembe hizo, hizo zote ni mamlaka na jinsi alivyokuwa na uweza na mamlaka juu ya yule mwanamke na uzao wake. Na anataka kuzaa nini? Alikuwa anazaa nini? Anasema kwamba yule nyoka mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Yule nyoka akasema mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, aliye tayari kuzaa. Wakati wote alikuwa ametulia, akiwa katika kuzaa, tayari kuzaa. Ndipo huyu katokea, tayari kuzaa, tayari kupata matokeo. Yaani wakati wa matokeo ndio huyu hapa anasogea. Na akiwa amesogea, tunaona yule mwanamke akasema, nyoka akasema mbele yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa mbinguni. Unajua kwamba kuna uchungu mwingine huko tu kwa sababu ya wale unaowazaa. Wewe unazaa nani au umezaa nini? Umemzaa nani? Unajua uliomzaa, unajua uliombeba, unajua utakaowazaa. Unajua kwa nini wanawake wengi wana shida ya matumbo? Unajua kwa nini wanawake wengi wanalalamika na kuumwa matumbo? Unajua kwa nini wanawake wengi wanalalamika na kulia matumbo, kuna vitu vinatembea? Ni nini kinachotembea huko? Ni nani utakaowazaa? Ni nani uliowazaa? Hao uliowazaa unafikiri wameletwa na nani? Na Mungu, si ndio? Ameliheshimu hilo tumbo kufanya madhabahu ya kuzaa watu wanaokuja kufanya nini duniani? Kuharibu ufalme wa shetani, kuharibu milki ya shetani. Na shetani akuachie, na shetani akuangalie tu unazaa. Unajua shida, uchungu unaopitia ni kwa sababu ya hao uliowazaa. Unajua unayemzaa ni nani? Unayemjua, unamjua uliyemzaa au unayemzaa anakuja kufanya nini hapa duniani? Unajua kazi yake, unajua amebeba nini? Basi hakiki, uliza huyu uliomzaa ni nani na atafanya nini? Kuna mtu aliuliza hivyo kwa habari ya Samson mtoto wake, na aliambiwa. Kwa hiyo na wewe ni vizuri ukauliza umemzaa nani? Kuna watu ndoa zinakuwa kwenye tabu kwa sababu ya hao waliowaleta duniani. Umezaa nani? Nyoka yuko hapo, ana mamlaka yote, pembe 7 na vilemba hapo kwa ajili ya kupambana na wewe mwanamke, kupambana na huyo unayemzaa. Unajua mume anaweza kafa au kafa wewe na mtoto wako, au wote mkapotea au wote mkaishi, lakini kwenye shida na mateso. Tumewahi kukutana na familia nyingi, mume kakimbia, yule mama kila anayezaa ni taira, taira kabisa. Vijana wana miaka mingine zaidi ya 40, 30 na wote wanabebwa, kila kitu hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Yaani aliyojitahidi sana ana uwezo wa kukaa kwenye wheelchair kama hivi. Na mume kakimbia kaona mwanamke gani, lakini asijue vita alionayo, asijue kwa nini nyoka kawaweza. Kama huyu alizaa nyoka akiwa hapo, lakini tunaona utukufu alionao ndio uliofanya kwamba yule mtoto anyakuliwa akakimbizwa. Wewe kwako uliweza kukimbiza? Ulimkimbizia wapi? Kwa mganga? Kwenye mizimu, kwa wafu? Ulimkimbizia wapi? Kama Yesu Kristo mwenyewe wakati wa kuzaliwa kwenye Mathayo sura ile ya 2, mamajusi huko mashariki ya mbali waliona ile nyota wakaifuata. Herodi pia na yeye akaivizia ile nyota, na Mungu akamwambia Yusufu, kimbiza mama na mtoto. Herodi anataka kuua. Wewe ulipoona ile vita, Kuna wengine wanakuambia mtoto analia sana mpaka umpe jina la kurisi la bibi, sijui la babu, sijui nani. Na akipewa tu ile jina katulia. Unajua kwamba waliomfanya alie, wanaomtesa huyo ni nani? Wewe ulimkimbizia kwenye mizimu yao ukawapa na jina. Ulimkimbizia kwa nani? Ulienda kwa mganga akafungwa na hirizi ukafanya nini? Mungu alimwambia Yusufu, kimbiza mama na mtoto. Herode anamwinda, anataka kumwakimbizia Misri. Kwa hiyo nataka ujue kwamba kuna vita ya ajabu kati ya mama na huyu mtoto, kati ya mama na hicho anachokileta duniani. Na tunaona kwamba hii vita sio nyepesi kiasi hicho. Wako watu wengine anaweza akamzaa vizuri, lakini baada ya muda shida yule mtoto anakuwa taila, shida yule mtoto anakuwa hivi, anakuwa hivi. Na mwingine anaweza akaendelea vizuri, akasoma, lakini baada ya kusoma je? Na mwingine anaweza akapata kazi, lakini ile kazi hela yenyewe je? Anaweza kawa chapombe, anaweza kawa mzinzi, anaweza kawa nani? Au pengine asiishi. Kwa hiyo kuna vita kama hiyo ambao ningependa tushiriki pamoja na Mungu kadri atakavyotupa nafasi. Kipindi hiki tutaendelea kuwa nacho, nilisema hapo mwanzo, kila Alhamisi pia live kwenye madhabahu au kanisa la Gombo Maranatha Lumumba Kilimo. Tunao nafasi ya kutosha kujua mengi, kubadilishana mengi, kunena mengi, kufanya mengi na kuomba mengi. Na kwa njia moja au nyingine tutakuwa na muda wa kutosha kuomba, maana Mungu ametupatia nafasi ya kuomba kila siku masaa 6 ambapo tunakutana wanawake, haijalishi ni nani, lakini nikukaribishe na tutaenda kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa ufupi, lakini ni kuombe sana wakati ujao. Kila Alhamisi nimekukaribisha na nitaendelea kukukaribisha. Njoo tukutane pamoja, mwanamke, uzao wa mwanamke mwingine yamkini hata kuingia kwenye ndoa ni ngumu, si kitu kingine. Usije ukaingia, maana utaharibu ule ufalme ulioko pale. Au ukiingia utaleta watoto ambao wataharibu ule ufalme ulioko pale. Au tumbo lako Mungu ameliandika kuwa la aina fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuwa na nafasi ya kuongea. Kuna shuhuda nyingi ambazo tunazo na tutaendelea kushuhudiana kadiri Roho Mtakatifu atakavyotupatia nafasi. Tuombe. Baba, ninakutukuza, ninakuheshimu, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa neema ya wakati kwa ajili ya kila aliyesikia neno hili, na kwa sababu umenipa kunena nami nimenena, na kwa sababu liko kusudi kwa ajili ya kila ambaye amepokea hili neno, amekutana nalo. Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu takatifu, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, ninaalika damu ya mwana kondoo kwa kila mwanamke na uzao wake. Damu ya mwana kondoo inuka, nikiomba rehema, nikiomba neema, nikiomba Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, kwa ajili ya kila mwanamke popote alipo. Maana kwa damu yako kabila zote, jamaa zote, lugha zote, taifa zote, Kristo ulizinunua kwa Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10. Nami naachilia hiyo damu ya mwana kondoo, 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 mbele na nyuma, juu na chini, kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye nia, kwenye fikra, kwenye tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, malango ya uzazi, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, kwa kila vita ambayo iko malangoni inayomngotea mwanamke na uzao wake, kwa damu ya mwana kondoo, kwenye majira yaliyoamriwa, wakati, mahali hapo, kwa damu ya mwana kondoo, hapo nyoka anapovizia, hapo kwenye hilo lango, hapo kwenye hiyo njia, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, hapo alipojizonga, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa maneno, kwa damu ya mwana kondoo, kwa kiagano, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina, kwa damu ya mwana kondoo kwenye ardhi, kwa damu ya mwana kondoo mbele na nyuma, kushoto, nikinyunyiza damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, mwanamke, mwanamke na uzao wake, mwanamke, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba uso wako, ninaomba neema yako, ninaomba mwangalie mwanamke katika machozi, katika huzuni, katika mashaka, katika hofu, katika ukiwa, katika utupu, katika aibu, katika kubezwa, katika kukata tamaa. E Mungu, katika jina la Yesu mkumbuke. Naomba katika jina la Yesu Kristo mwangalie. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ukamtetee. Naomba mfanyie njia. Naomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ukampe Kushinda hiyo ardhi ambayo tayari inanena laana na kukosa msaada kwa huyu mwanamke, kama kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ulivyomtetea Kristo na mamake. Mungu, ninaitubia, ninaitakasa kwa agano jipya la damu ya Yesu Kristo, maagano ya ibada zote, maagano ya uganga, maagano ya maneno, maagano ya matambiko, maagano ya mazindiko yenye uweza, yenye mamlaka juu ya mwanamke na uzao wake kwenye hiyo ardhi. Mungu mtakatifu, ninapeleka damu ya Yesu Kristo, agano jipya na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa kila mwanamke. Yesu mjumbe wa agano jipya, Yesu mjumbe wa agano jipya, Yesu mjumbe wa agano jipya kwa kila mwanamke, kwa damu yako, kwa damu yako kuliondoa la kwanza, Waibrania 10 mstari wa 9 na wa 10. Ajapo amekuja kuliondoa la kwanza juu ya huyo mwanamke, juu ya ardhi yake, juu ya hukumu iliyoamriwa kwenye hiyo ardhi kwa habari ya mwanamke na uzao wake kwamba impate, juu ya laana iliyoamriwa, iliyoandikwa, iliyotamkwa, iliyonenwa juu ya kila mauti, juu ya kila ukiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, linaondoka la kwanza kwa damu ya Yesu, linaondoka, linaondoka, linaondoka na wasimamizi wake, naondoa mamlaka yao, naondoa uweza wao, naondoa kibali chao, naondoa uhalali wao, naondoa na wavua kwa jina la Yesu hivyo vilemba, na wavua kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Malaika vua vilemba vyao, vua na kukata pembe zao kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, na kwa fimbo ya chuma, Zaburi ya 2 mstari wa 8 na wa 9, kwa jina la Yesu ninaponda, ninavunja kila madhabahu, kila kifungo, kila mipaka, kila vizuizi, kila vikwazo, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza na ndiye mtangulizi na ndiye kifungua mimba. Ninaruhusu hiyo njia na malango ya mwanamke na uzao wake yakafunguke na kuwa wazi. Bwana majeshi, mfalme utukufu, ukaingie kwa mwanamke huyu na kwa uzao wake, utukufu wako kaonekane, shauri lako likasimame, mapenzi ya Bwana katawale, uwe utukufu na iwe haki yako na uzima na nguvu na baraka. Na achilia mamlaka ya damu ya Yesu kwenye kisigino, hapo alipogongwa, hapo alipogongwa, hapo kwenye laana, hapo kwenye mauti, kwa damu ya mwana kondoo, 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 damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nikitubu na kutakasa kisigino cha mwanamke, natubia Bwana njia zake, natubia Bwana nafsi yake ilipokamatwa, natubia kwa damu ya Yesu. Naomba rehema Bwana, naomba samehe Bwana, naomba huruma zako kwa utayari ambao umefungwa, umekamatwa kuanzia kwenye asili huko alikozaliwa, bado hajatoka, hata akilala naota huko, kwa damu ya Yesu, bado hata hajaungana na mume wake, kwa damu ya Yesu, na amezuiliwa kuungana na mume wake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na usimamizi aliosimamiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mipaka aliowekewa kwa damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu napeleka damu yako, napeleka damu, damu inuka, damu ya mwana kondoo inuka, pambana na izingira hiyo nguvu, na izingira hiyo mamlaka, na izingira kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huo mfumo wote ambao umemfunga mwanamke na uzao wake, mifumo iliyofungwa kwa sadaka, kwa maneno, kwa vyakula, kwa uzinzi, kwa ndoa za waliokufa, wengine walipelekwa makaburini wakaambiwa ndo mume wako, ndo mke wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, navunja kwa jina la Yesu, na pasua, na haribu, na teketeza, na chia moto wa Roho Mtakatifu kalambe na kuisha mfumo wote, na kufungua mwanamke, na kufungua na uzao wako, nafungua fahamu, nafungua akili, nafungua macho, upate kuona lililo mapenzi ya Mungu, upate kuiona njia, upate kuona nuru, upate kuona utukufu wa Mungu, upate kutembea. Na ndoa vifungo, na kata kwa makali ya upanga wa moto, na pasua na kata vifungo vya kwenye miguu, nafungua na achilia utayari kwa jina la Yesu, na kuvika mwanamke na uzao wako, Efeso 6 mstari wa 10 hadi 20, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaruhusu ufalme wako ingie katika habari ya mwanamke na uzao wake, na mapenzi yako yakatimie. Shauri ni lako, uweza ni wako, na nguvu ni zako. Na achilia Mwanzo 1:26 hadi 28 kwa damu ya ukombozi, Ufunuo 5 mstari wa 9 na kwa Filipi 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Ninakukabidhi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amina.